Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Ukiangalia mashabiki wanatoka kurejea majumbani kwao baada ya ushindi huo wa mabao 2-1. Bana, mambo vipi?
Hapo safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Musa.
Tumeona Adam Salamba akifunga moja, lakini pia Kagere naye akifunga. Pengine unazungumziaje viwango vya wachezaji hawa na ushindi huu?
Viwango vya wachezaji hawa vinaridhisha na mapungufu yalikuwa madogo tu na yalifanywa kipindi cha pili mwishoni, lakini kwa wale waliocheza sasa hivi kwa kipindi hicho walichomalizia unaridhisha nani mchezo wa leo.
Nadhani mna nafasi ya kuchukua ubingwa.
Nafasi tunaiona kwa sababu hatujaona timu ya kutuzuia bado.
Ni tambo za mashabiki wa Simba. Ngoja tuongee na wengine tusikie ni yapi ambayo wanaweza kuzungumzia kuhusiana na matokeo ambayo wameyapata. Bwana, habari yako?
Safi kaka, mambo vipi?
Bwana, unaitwa nani?
Naam?
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Chumo.
Bwana, Simba ameshinda 2-1. Pengine unazungumziaje matokeo haya?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Simba wameshinda na wamecheza mpira mzuri, ingawa walizidiwa kidogo kipindi cha kwanza. Ila sio mbaya, wameshinda 2-1, sio mbaya.
Mwanzo wa Kagere unauonaje kwenye dakika hizi 90 ambazo amecheza?
Sio mbaya kwa kuwa beki ile ya jamaa ile mzuri, lakini Kagere anacheza vizuri, labda atapoendelea mbele hapo atacheza vizuri.
Hiyo ndio mitizamo ya mashabiki wa Simba kutoka hapa uwanja wa Taifa. Ngoja tuendelee kuongea na wengine tuone na wao wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Simba wamecheza. Tayari wameshafuzu kwenye hatua ya robo fainali. Bana, mambo vipi?
Niambie.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Said Hamis.
Bila shaka ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Bana, matokeo ya 2-1 unayazungumziaje?
Ana fresh kabisa.
Umeona Kagere anacheza mchezo wake wa kwanza huu akiwa na jezi ya Simba. Pengine umemwonaje Kagere kwa namna ambavyo amecheza?
Yupo vizuri, ila nini watu wale wa kumalizia pasi kwa hawapo vizuri kidogo sana.
Kutoka hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hatuna la ziada. Mimi naitwa Elia Solomon. Tuendelee kwa pamoja kwenye michuano hii kwa sababu tutakuwa tunakuletea kila kinachoendelea kutoka uwanja hapa, kutoka uwanjani hapa. Asante.